Unachotakiwa kuambiwa, ila una kwenu. Na kwenu ni wapi? Nenda mjini, mtafute mtu mmoja anaitwa nani? Anania. Kwa nini? Kwani ule mji watumishi wa Mungu hakuwa Anania peke yake. Unaona sawa? Ila akamwambia mtafute mtu mmoja anaitwa nani? Anania. Achana na habari ya Paulo. Wakati Petro, wakati Kornelio anafunga na kuomba, unaona sawa? Kuna watu walikuwa na nguvu kwa walikuwa kina Stefano amefanya maajabu, lakini Kornelio anatokea na malaika anamwambia usiogope, ila tuma mtu mmoja Yafa akakuitie nani? Petro. Kwani kina Filipo walikuwa hawapo? Maandiko yanasema kina Filipo walikuwepo. Walifanya ishara, walifanya maajabu, vitu vya ajabu kabisa. Lakini anaambiwa hivi, funguo ya uzima wa kwako anayo nani? Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Kwa hiyo funga safari, tuma watu waende Yafa. Atakapokuja atakuelekeza ya kupasayo kufanyaje? Kufanya. Tunaona sawa? Sasa kinachowatesa watu walio wengi, hatuwezi tukashinda vita kama usipokuwa nyumbani. Narudia hivi, hauwezi ukashinda vita kama huko kwenu. Yaani kwenye hiyo tatizo au kwenye hicho kifungo unachokifungwa, maana yake hauwezi ukashinda vita kama usipokuwa wapi? Nyumbani. Kwenye kitabu cha Hesabu Biblia inasema hivi, wale watu walipokuwa wamekaa utumwani kwa muda mrefu, nao ile mbiu ya kutoka utumwani ilipopigwa, maandiko yanasema hivi, nao wakasifu madhabahu ya Sayuni imefanyaje? Yaani ni hivi, yaani mtu yuko Dar es Salaam, unaona sasa? Yuko wapi? Dar es Salaam. Anaabudu Dar es Salaam, anafahamisha mishe Dar es Salaam. Ila anaposhukuru Mungu, hasifu madhabahu iliyoko Dar es Salaam imemsaidia. Anasifu, anasema namshukuru Mungu, madhabahu ya Sayuni imefanyaje?
Imenisaidia.
Imenisaidia. Kwa nini? Maana yake kule ndiko nyumbani. Asa na shetani kwenye habari ya vita vya kiroho, kinachokuja kutokea hapa katikati, tunaona sawa? Maana yake nini? Mtumishi au madhabahu au mtumishi unaotumika naye ndiyo Mungu amempa nafasi ya kukuvusha na kutakiwa kufanyaje? Kuvuka. Sikiliza, viongozi wanaweza wakawa ni wengi, ila kiongozi ni mmoja ambaye Mungu akisema atasema na mkutano wote. Unaona sawa? Na ndio maana mkwe Musa akamwambia Yesu, lazima uweke watu. Musa akachagua wale watu, lakini msemaji akawa ni nani? Ni Musa. Kiongozi akawa ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kinachokuja hapa katikati kushindikana ni watu tunapigana vita ila hatuko nyumbani. Kwa hiyo mvua ikinyesha inasoma, some tena dhambi, hauko nyumbani. Na Mungu anamsisitiza Musa, waambie hata walioko mashambani warudi wapi? Warudi nyumbani. Walioko wapi warudi wapi? Nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, kuna miaka ilipitia hapo mbele baada ya taifa la Israeli kukaa muda mrefu utumwani, ikaanza kupigwa mbiu, wakaanza kuambiana, jamani, kila mahala popote duniani tuliko sambaa, tunakutana wapi? Tunarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kusanyika, wakatoka kila kona, wanarudi wapi? Nyumbani. Na walipokuwa utumwani, wala lugha zao hawakusahau. Wakatembea pale pale, wakakusanyika, wakarudi zao nyumbani kwao. Kazi ikaendelea kama kawaida. Tunaona sawa sawa? Kwa Mungu anamwambia Musa, waambie kila hata aliyoko mashambani mwenye mifugo yake airudishe wapi? Nyumbani. Kuna mvua inafanyaje? Inanyesha. Na mvua ikinyesha, haijalishi ni mbabe, haijalishi umejenga, ila kwa kuwa hauko nyumbani, hautaangamizwa kwa sababu umetenda dhambi. Utaangamizwa kwa sababu hauko wapi?
Nyumbani.
Na Wakristo tulio wengi tunaishi kwenye maisha ya umaskini, sio kwa sababu Mungu alikusudia tufe maskini. Unaona sasa? Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tunaweza anza akajua na tunafungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Sura 28. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati na Bwana inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa ya dunia. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya wapi? Ila anasema ili akutukuze kuna mambo hukujua unatakiwa uyafanye. Anasema hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Na tunajua kabisa wasomaji wazuri Biblia, Mungu hakumbariki Ibrahimu ugenini. Alimbariki Ibrahimu akiwa yuko wapi? Nyumbani. Na ndiyo maana Mungu akamwambia hivi, Ibrahimu, toka katika nchi ya Uru wa Kaldayo uende katika nchi nitakayokuambia, huko ndiko nitakapofanyaje. Na baraka za Ibrahimu, Ibrahimu hakubarikiwa mpaka alipokutana na mtumishi ambaye Mungu alikusudia kupitisha kwake baraka. Hata anasema alikutana na mtumishi gani? Fungua kitabu cha Mwanzo sura 14. Kwanza siwe sana. Hawa hamjui kama Ibrahimu alikutana na pasta akamwekea mikono ndo baraka zikaja. Najua hicho kipengele watu watakuwa hawajakiona. Labda tuwaonyeshe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fungua hapo kitabu cha Mwanzo. Tuanzie mstari wa 16 na wa 17 na 18. Neno la Bwana linasema hivi: naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu ndugu yake na mali zake na wake pia na watu. Mstari wa 17. Ibrahimu aliporudi kutoka kupigana Kedorlaomer na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la wapi? La Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Naye Melkizedeki, naye nani?
Melkizedeki
Melkizedeki mfalme wa nani?
wa Salemu
Wa Salemu, akatoka akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye wapi?
juu sana.
Si ndio imeandikwa hapo? Alikuwa kuhani wa Mungu aliye wapi? Aliye juu sana, muumba wa mbingu na nini. Tafsiri ya kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Tunaona sasa, wa Mungu aliye juu sana. Maandiko asemaje? Mstari wa 19, akambariki, akafanyaje?
Akambariki
Akambariki
Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye wapi?
aliye juu sana.
aliye juu sana.
Labda twende taratibu, au wengine hatuoni, si ndio? Turudie mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Baraka za Ibrahimu hazikutokea hata kama Mungu alimwahidi, ila kuna mahala ambako aliziweka. Kama ulikuwepo juzi, nilikwambia hivi, baraka za watu Mungu ameziweka ndani ya nani? Ya mtu. Na ndiyo maana Hajiri alipoleta dharau kwa Sara, alipokimbia akajua yule malaika aliyemtokea ameenda kumsaidia. Alichomwambia hivi, Hajiri, rudi ukanyenyekee kwa bibi yako. Rudi ukafanyaje?
Ukanyenyekea.
Kanyenyekee kwake, maana bado, yani kinachotakiwa kupata bado hujafanyaje? Haujakipata. Rudi.
Na ndio maana ikawa vyepesi, Mungu akamwambia, Yesu akamwambia Paulo, Sauli, nenda kamtafute mtu mmoja, jina lake ni Anania, yuko mjini, utakaa kwake, atakuelekeza nini ufanye, nini usifanyaje, nini usifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Ndipo hapo Ibrahimu, habari ya kubarikiwa ilikuwa ni ahadi binafsi kabisa ya Mungu. Tunaona sawa? Na kama ilikuwa ni ahadi binafsi ya Mungu, manake Mungu alimwambia hivi Ibrahimu, utakaposikia sauti yangu ukatoka katika hii nchi za baba zako, katika Uru wa Ukaldayo, ukienda katika ile nchi niliyokusudia huko, nikubarikie huko, nitakubariki, nitakuzidisha, nitakuongeza. Ila kabla Ibrahimu hajakutana na baraka za Mungu, tunaona sawa? Cha kwanza ilibidi akutane na mtu wa Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Anasema hapa hata kwa Ibrahimu amebarikiwa. Hii habari itatuambia kama alikutana amebarikiwa au hajafanyaje? Hajabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina. Neno la Mungu linasema hivi. Mstari wa 17 turudie. Abrahamu mfalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Naye Melkizedeki mfalme wa wapi?
Wasalemu.
Wa Salemu, akaleta mkate na nini? Na divai. Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye wapi?
Juu sana.
Aliye juu. Maana yake ndio alikuwa ameleta ushirika pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Kuhani wa Mungu aliye juu sana. Mstari wa 19. Akambariki akasema, Abraham abarikiwe na Mungu aliye wapi?
Juu sana.
Aliye juu sana, muumba wa mbingu na nini.
Na nchi.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Abraham akampa fungu la 10. Yaani alipojua kwamba hili jamaa, hili ni mtumishi, ndio ambalo limekusudia kunivusha mahala. Yaani hapa ndiko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu akatoa sadaka zake, akaweka na sala zake hapa. Sikilizia maneno. Mstari wa 21 sasa. Mstari wa 21 sio tumefika. Maandiko yanasema hivi, mfalme wa Sodoma akamwambia Ibrahimu, nipe mimi hao watu na hizo mali. Nipe hao watu na hizo mali uchukue wewe. Ufanyaje? Yaani nipe watu nikupe utajiri. Tunaona sasa? Mstari wa 22 unasema hivi, Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa nani? Kwa Bwana Mungu aliye wapi?
Juu sana.
Aliye juu sana, muumba wa nini?
Mbingu na nchi.
Ya kuwa sitauza, sitatoa uzi, sitatoa nini?
Uzi.
Uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha nani?
Abrahamu.
Isipokuwa hivyo walivyokula
Walivyochukua vijana.
vijana na sehemu za nini? Za watu waliokwenda nami, yaani Ameri na nani? Na nani? Bwana asifiwe sana. Amina, amina. Ibrahimu akasema sitachukua chochote hata uzi. Paona sasa? Kwa sababu nimeapa kwa Mungu aliye wapi? Aliye juu. Maanake kabla Ibrahimu hajakutana na baraka za Mungu, hapa anaongea na mfalme wa Sodoma na Gomora, hana kitu chochote. Tunaona sasa? Maana yake nini? Udhihirisho wa uweza wa Mungu hauwezi kukamilika kama kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani ya watu wake. Tunaona sasa? Na kitu ambacho Mungu anawapa angalizo wana wa Israeli. Anawaambia hivi, nanyi mtakapoingia katika hiyo nchi, vunjeni mara pote alipokuwa akitumikia miungu msiofanyaje, msiojua.
Na kule chini anawapa sisitizo, anawaambia hivi, angalieni. Fanyeje? Angalieni, msitoe sadaka zenu za kuteketezwa mahala popote, mfanyaje?
Paonapo
Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 12. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 5. Tuanze mstari wa 5 chap chap. Maandiko yanasema hivi: lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu apaweke nini? Jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko, nawe uende, peleka huko sadaka zako za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za nini?
huko
Za hiari, na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na kondoo. Na huko mtakula mbele za nani?
na Bwana
Za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu. Yaani furahini katika kila kitu mtakachofanyaje, mtakachokifanya. Ninyi, anasema ninyi
na wa nyumbani
na wa nyumbani mwenu aliyofanyaje, aliyokubarikia Bwana Mungu wako, msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu kama aonavyo vyema wapi,
aliyokubarikia Bwana Mungu machoni pake.
kwani hamjafikiria bado katika raha na urithi akupao nani?
Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, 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 amina.
Amen. Amen.
Mstari wa 13, kia mstari wa 13 anasema hivi, ujihadhari. Ufanyaje?
Jihadhari
Ujihadhari, usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahala. Ufanyaje?
paonapo.
Anasema ujihadhari, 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 usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahala ufanyaje? Uponapo, bali katika mahala atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako. Hivi una habari, kuna watu toka maisha yao yote mpaka wengine wanafariki hawajatoaga chochote kwa Mungu. Yaani unaweza ukawa unajitazama, ila ni toka umetoa sadaka zako, alafu Mungu anahesabu yani haujatoaga hata siku hata hiyo. Wakati Mungu ananisemesha maneno jana usiku nimeokopa kabisa. Sema la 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 la. Hebu bila kusimama hapa. Kwa sababu anasema ujihadhari, usitoe sadaka za kuteketezwa mahala popote ufanyaje, uponapo, bali ni pale atakapopachagua Bwana katika kabila zenu moja, apaweke jina lake, peleka hapo.
Upaonapo akalishe jina lake.
Sasa watu kinachokuja kuwatesa ni eneo hili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Shetani hapa katikati alituchezea mchezo wa kuigiza. Nilikwambia Yesu alipokuja duniani alileta kitu kinachoitwa wokovu. Na akaambia hivi Petro, jua mwamba huu nalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hatafanyaje. Lakini tukasahau kabla Yesu hajazungumza maneno hayo, kuna unabii ulitokea kwenye kitabu cha Mika ile sura ya 5, anasema kwamba itakuwa ni katika siku za mwisho mlima Bwana wa majeshi utainuliwa wapi? Juu, na watu watauendea makundi makundi. Tunaona sawa sawa? Sasa kitu kinachokuja kutesa hapa ni kweli mlima Bwana wa majeshi umeshainuliwa na watu wanauendea nini? Makundi makundi. Sasa kitu kinachokuja kutesa hapa ni kundi gani ambalo natakiwa niwepo? Kwa sababu maandiko yanasema hivi, Bwana aliwatoa wengi wawe mitume, wengine wawe walimu, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji. Kulingana na mapokeo ya kidini, wengi hapa wamekufa.
Hata waliokuwa wachungaji waliotakiwa wewe walimu wamekimbilia wewe wachungaji, ila hakutakiwa kuwa watu gani? Wachungaji. Unaona sawa sawa? Na kinachokuja kutokea hapa, mapokeo ya dini, kwa sababu ni dini imesimama, na ndio maana watu walio wengi baraka za Mungu hawazioni, kwa sababu wanakotembea siko nyumbani. Na ndio maana nilikwambia juzi, angalia, wala usijenge kumsemea mtumishi wa Mungu yeyote maneno mabaya. Kwa nini? Unaweza ukasema kwamba mtumishi wa yuko vizuri.